Hamjambo watazamaji, na karibu kwa kitengo chetu cha matukio ya wiki, kitengo ambacho kinakujia moja kwa moja mida haya ya kila Jumamosi, nami Paul Gregory. Kuanza na habari zetu siku ya leo ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amejipata matatani baada ya serikali kumfungulia mashtaka. Sonko amekabiliwa na mashtaka zaidi ya 10 na ataendelea kuwa kikangoni hadi tuhuma hizo zitakapoamliwa. Naam, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika barabara hizi za kuelekea Kamiti Prisons ambako alipelekwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Bwana Mike Mbuvi Sonko. Mike Mbuvi Sonko ataendelea kuwa kikaangoni kwa muda usiojulikana hadi juma lijalo, hivi kwamba atakuwa chini ya ulinzi mkali wa gereza la Kamiti. Akionekana na wakili wake katika mahakama mbalimbali humo nchini, gavana huyo wa zamani ameonekana kuwa na majonzi mengi mahakamani, ikizingatiwa kuwa baadhi ya mashtaka hayo ni ya zamani na yenye uzito mkubwa. Habari zingine ni kwamba mbunge wa Dagoretti North amezomewa nyumbani kwao Kisii katika mazishi ya aliyekuwa baba naibu wa gavana wa kaunti nzima ya Kisii.
Nataka niseme haya. Hatuwezi sema kwamba kuna mambo ya dynasty. Kuna kabila mbili ambazo zimeongoza nchi yetu.
Mazungumzo haya yalionekana kuwakera wananchi vikali na wakamtaka mbunge huyo kuondoka katika jukwaa hilo na kuacha waombolezaji hao kwa amani.
Tena mtuambie kwamba tugeuke tena tupee Mkale kwa miaka 10. Hapana, asante. Nataka niseme hivi. Mheshimiwa Ruto, the deputy president, huwezi tembea hapa Kisii. Osoro kaa, hiyo hiyo ni ndogo bwana. Osoro kaa. Kaa Osoro. Kaa chini. Kaa chini. Kaa, hiyo biashara naijua mzuri bwana. Wewe wacha. Kaa chini. Bwana Deputy President.
Hata hivyo, ilimbidi gavana wa kaunti hiyo kuibuka na kusimama katika jukwaa hilo ili kuwatuliza wananchi waliokuwa na hamaki ambao hawakutaka kazi yoyote kuelekezwa kwao kutokana na huyu aliyeonekana kwao kama msaliti.
Ndio unatembea na wao around. Unataka tufanye nini?
Everybody sit down. I have taken over this program. Sit down.
Naibu wa Rais Daktari William Ruto amesema kuwa siasa na usemi wa siasa unaendelea kubadilika humu nchini. Naibu huyo wa rais amesema kuwa kauli mbiu yake na vuguvugu lake limebadilisha lugha ya siasa humu nchini.
The conversation has changed in Kenya. Today, every leader, every meeting is discussing about hustlers and their wheelbarrows and their mkokotenis and their boda bodas. And that is how we are going to change this nation.
Tunakuomba 2022, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukiapishwa, jambo la kwanza tuanze poti yetu ya Shimoni.